Tunapotazama machukizo ni nini, nimepata neema hii ya kukuletea neno ambalo ni jepesi zaidi, ya kwamba wakati fulani machukizo ni harufu mbaya. Harufu mbaya. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 34. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 34. Tunapata habari moja ya familia ya Yakobo. Na kipekee nitakusomea ile 27 niende mpaka angalau hata 30 kwa haraka. Wana wa Yakobo wakawajia hao waliouawa, wakaupola mji kwa sababu wamemharibu dada yao. Wakachukua kondoo wao, ng'ombe wao na punda wao na vitu vilivyokuwamo mjini na vile vilivyokuwamo kondeni. Wakatwaa mali zao, watoto wao wote na wake zao wakawateka, na hata wakapola vyote vilivyokuwemo nyumbani. Yakobo akawaambia Simeoni na Lawi, mumenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii. Mumenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya wakazi wa nchi hii. Ilikuwa namna hii. Dada yao akina Lawi na Simeoni alikuwa ametoka kutembea tembea katika mji. Kijana mmoja anaitwa Shekemu, yeye akamvamia yule dada kwa nguvu, halafu akalala naye na hakumrudisha nyumbani. Vijana akina Lawi na Simeoni wa familia wao wakawasikiliza hawa akina Shekemu na ndugu yake kuelewana mahali, wakaelewana mpaka wakakubali. Lakini kwa sababu huyu Shekemu amefanya jambo la kuchukiza, amefanya jambo baya, hawezi kuwa na harufu nzuri kwa kina Lawi na Simeoni. Ananuka. Vijana wakamwambia, tuko tayari angalau binti yetu aolewe na wewe, lakini kwa sharti afuate tamaduni zetu za Kiyahudi, atahiriwe. Wakati wamekubaliana na wamefanya hivyo, kabla hawajapona vizuri, Lawi na Simeoni wakawavizia wale vijana pamoja na wale wa nyumba ile yote na kuwapiga na kuwachinja na kuwakamata mateka. Wakachukua kila kitu ambacho kilikuwa kwenye ile familia. Kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu Shekemu amefanya jambo la kuchukiza. Kwa hiyo ananuka, hawezi kabisa kuwa mtu wa thamani katika malango ya Yakobo. Unapofanya machukizo, ambayo wakati fulani tunaweza kusema unapofanya dhambi, uwe na uhakika kuna hali fulani ya kunuka nuka, ya kunuka nuka ile dhambi uliyoifanya. Kwa hiyo mtu baba yao wamekubaliana, lakini wao wenyewe wakawavizia na kuwakamata, Biblia inasema baba yao akaenda kuambia, mmenitaabisha bure, mmenifanya ninuke vibaya.